Wametishia kuandaa mgomo baada ya kile wanasema ni kufeli kwa serikali kuafikia maagano yao ya kuboresha matakwa yao. Wakizungumza hapa jijini Nairobi mchana wa leo, maafisa hao wamesema Wizara ya Afya imejikokota kutimiza ahadi yake ya nyongeza ya mishahara pamoja na kandarasi zao, huku wakisisitiza kuwa iwapo haya hayatakuwa yametekelezwa kufikia siku ya Jumatatu wiki ijayo, hawatakuwa na budi ila kuandaa mgomo wa kitaifa.
Kama maafisa tabibu tumesukumwa kwenda kwenye mgomo na serikali ambayo ipo. Serikali kwa kupenda kwao wameamua kutofuata sheria zilizopo. Wamekataza kwamba sisi kama maafisa tabibu hatuwezi kuendelea kutoa huduma kama ilivyokuwa kitambo na kama vile sheria inavyosema. Wametukataza kupitia kwa kukataza ama kusajili zile hospitali ambazo sisi ni zetu zaidi ya 1100, zote haziwezi fanya kazi kwa sasa ama kuwaona wagonjwa ambao wako kwa Social Health Authority. La pili, maafisa tabibu ambao ndio wengi wamekatazwa pia kuona wagonjwa na wanaambiwa watumie namba ya mtu mwingine ama sajili ya mtu mwingine kuwaona wagonjwa. Na sisi tumesema hatuwezi kubali kupewa hiyo order ambaye ni kinyume na sheria, na sisi tukaifuata. Na ndio maana tumesema tunaenda kwenye mgomo ili kusudi waweze kubadilisha msimamo wao ambao unakinzana na sheria, na pia wamekataa kutimiza maagano yetu ya mwaka uliopita, na tumesema kwa sababu hawajafanya vile tulivyokuwa tumekubaliana kwa muda ambao uliokuwepo, haso haso kumaliza ile CBA yetu kwa siku 60 haikufanyika. Tuko zaidi ya siku 100 zaidi na hawajaweza kufanya hivyo. La pili, promotion ama kupandishwa vyeo vya watu wetu wale ambao wamekaa katika cheo moja zaidi ya miaka 10 wako huko huko, na serikali bado zile za ugatuzi hazijaweza kufanya chochote. Na mpaka nitaje na niseme serikali kuu kwa kweli wameshapandisha watu vyeo, lakini serikali za gatuzi nyingi karibu zote hawajaweza kufanya hivyo. La mwisho ninasema hivi, licha ya kukiuka sheria na vile zote ziko, serikali ina matatizo ya kutosha ya kuweza kushughulikia, waache kutengeneza matatizo ambayo hayapo. Kwa hivyo hii mgomo ni kwa sababu serikali imeutengeneza, na sisi tutaenda kwa sababu wametuita kwenye mgomo, tutawajoin huko. Na pia matatizo yanaongezeka. Kwa sasa tuko na interns wale ambao wamekaa zaidi ya mwaka mmoja ambao hawajakuwa posted. Haiko kwenye ile ilani yetu ya mgomo, lakini vizuri tutaje kwa sababu hatujaona ishara kwamba wanataka kuwa post. So priorities za ministry haziko sawa, na tunasema kama wananchi hatutaendelea kuvumilia katika matatizo, kwa sababu matatizo yakiletwa na serikali lazima tuyapinge, kwa sababu tumewapatia idhini ya kuturahisishia maisha.
And that is why we have been telling the president, and we even wrote a memorandum to the president. And I wish the president can give us an ear, because we want to help him. That is why we are telling the president that the biggest obstacle, the biggest threat to universal health coverage is the Social Health Authority team that he has put there, together with the extension of the cartel in the ministry and in the Kenya Medical Practitioners Council. And I think at some point we have to be candid. And we have to say that there is no difference between the leadership of the Ministry of Health and KMPDC and now SHA. And decisions that are supposed to be policy-based and that are supposed to be made by the CS and the PSS and the leadership of the ministry concerning SHA are being made at KMPDC. And that is where the head of the cartel is. So basically what we are saying is that we are speaking and advocating for the Kenyans' well-being. But now when it comes to the 19th, because we know people are going to suffer, we do not have any other option. Their government has let them down. We must get out and fight. And I want to encourage patients, and I want to commend those patients That took themselves to the CS. I want to encourage Kenyans wherever you are, even if you are not a patient, you have a patient. And if you're not a patient today, you will be a patient tomorrow. Let us go to the SHA offices. Let us go to the offices of the leaders that we selected. Make them explain as to why we are unable to get services through the Social Health Authority. But as Kenyans, we must ask of the people that we have elected, of the offices that we have established, that they must deliver their mandate, and while doing that, they must do it as per the prevailing law. When you look at the Social Health Authority Act, Social Health Insurance Act, it mandates that board, the Social Health Authority, to recognize all the regulatory bodies. But some people, of course led by their cartelism and selfish interest, they decided they are only going to recognize KMPDC because of two reasons. They want to extort money from the other facilities not registered by KMPDC, because when you force people to go and pay money for licensure and registration to a body where they are not mandated as per the law and against the law, that is extortion, and it's being facilitated by operatives in the Ministry of Health and in the Social Health Authority.
Nalo baraza la magavana